Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ukikutana na hawa jamaa unaweza ukadhania ni mashindano ya magari, na lazima ushtuke kwa milio ya magari yao, jambo ambalo mara kadhaa limekuwa likiwaingiza matatani na vyombo vya ulinzi na usalama, licha ya miongoni mwao kuwa ni watumishi wa umma, madaktari, wafanyabiashara na makundi mbalimbali. Hawa ni umoja wa wapenda magari jijini Dodoma wanaofahamika kama The Boost Community, ambao wameitwa na jeshi la polisi mtaa wa Makole kujieleza baada ya kuripotiwa kupiga makelele, na ndipo wakabainika kuwa sio kikundi cha wahuni kama walivyoripotiwa kwa kupiga makelele, bali ni umoja wa kusaidiana na kusaidia jamii kama wanavyotueleza wao hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Martin Kayuli, mimi ni daktari wa binadamu lakini ni mwenyekiti wa kikundi cha The Boost Community. Kikundi chetu sisi kilituunganisha vijana wenye hobi moja ya kupenda magari. Kwa hiyo tuliamua kushirikiana kwa kupenda kwetu magari, tukaanzisha kikundi chetu, lakini dhumuni kubwa ilikuwa ni kupata ushirikiano wa sisi vijana, kufurahi pamoja na kuhuzunika pamoja. Kwa hiyo tunapokuwa na matatizo tunashiriki pamoja, tunapokuwa na furaha tunashiriki pamoja katika msiba na matatizo mengine ya kibinadamu. Lakini pia sisi ni mabalozi wa afya ya akili, kwa sababu tuliona waathirika wakubwa kwa mujibu wa takwimu ni vijana, na tukaona watu wengi pia wanafikia maamuzi ya kujiua na mengineyo ya afya ya akili ni vijana. Kwa hiyo tukaona sasa ili tupunguze mzigo wa mawazo kwa kijana, tuanzishe huu umoja ambao tunakuwa tunakutana mara kwa mara, tunashirikishana changamoto tunazopata na tunazitatua na kufurahi pamoja. Lakini kwenye kikundi hichi cha kwetu tuko watu aina mbalimbali, tuko watumishi, lakini pia wapo wajasiriamali, na kwa umoja wetu tunashirikiana bila kujali hizo kazi zetu, dini wala kabila. Tunashirikiana kwa mambo hayo mazuri, lakini kubwa zaidi tunahudumia jamii. Ndio lengo letu kuu tuliloliamua sisi kama kikundi, kwamba tushirikiane kuhudumia jamii yetu inayotuzunguka kwa mahitaji yaliyopo, lakini pia kuisaidia serikali katika mapungufu machache ambayo yapo tunaweza tukayafanya kama sisi vijana. Ndio maana tukaamua kuisaidia hospitali yetu ya taifa ya afya ya akili Mirembe kwa kuwa mabalozi, kwa sababu pale kuna changamoto zipo lakini watu hawazifahamu. Lakini kupitia sisi kikundi chetu tukaamua kuwa mabalozi ili tuwatangazie watu waweze kuisaidia hospitali ile, na tulianza kwa kuichangia hospitali ile kompyuta 8 ili waweze kutoa huduma iliyo bora. Lakini leo hii pia tuko hapa katika hii kata ya Makole ili kuwasaidia wenye uhitaji. Tunatambua watu wengi wanapotaka kusaidia wenye uhitaji huwa wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima. Lakini kumbe tunasahau kwamba shida zinaanzia kwenye jamii zetu, kwenye kata zetu. Kupitia maafisa endeleo wa jamii unaweza ukatambua watu wenye uhitaji na ukawasaidia. Kwa hiyo wakati mwingine tunatoka tunaenda mbali kule kwenye vituo, lakini tunaacha hapa kwanza kwenye jamii yetu ambako ndo kuna shida zaidi, na ndio maana sisi tumeamua kuchagua tufanye kwenye kata hii ya Makole, lakini tunawahimiza na Watanzania wengine waweze kwenda kwenye kata na kutambua watu wenye uhitaji na kuwasaidia. Tuanze na hao kwanza, japo tuendelee kuwasaidia na wale ambao kwenye vituo. Lakini katika kikundi chetu zipo changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama kikundi. Kwa sababu sisi tunapenda magari na tuna hobby hiyo ya magari, inatufanya tuonekane kwenye jamii wakati mwingine kama ni kikundi fulani cha wahuni ambao wameamua kukutana kupiga makelele na kufanya fujo. Lakini la hasha, sisi kikundi chetu ni kweli pamoja na kupenda magari, hata hiyo michezo ya magari huwa tunaifanya huko pembezoni mwa mji ili tusiwabugudhi watu wengine. Lakini lengo letu kubwa ni kufurahi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinakutanisha na kufurahi, kama vile ambavyo watu wanapenda mpira, watu wanapenda basketball na michezo mingine, lakini sisi tunapenda hiyo, lakini tunaifanya kwa tahadhari kubwa. Na hata sasa tumekuja kwenye kata hii baada ya kuitwa kwenye kituo cha polisi cha hapa na kuonekana kama tulikuwa tunafanya makelele, kwa sababu kuna watu wengine wana magari yao wenye makelele walikuwa wanapita kwenye hii mitaa, lakini kwa sababu kikundi chetu ni cha magari wakadhani ni sisi. Kwa hiyo tulipoitwa na mkaguzi wa polisi kwenye kata hii alivyotushirikisha, basi ikabidi tutoe ufafanuzi kwamba hapana, si sisi, sisi ni watu fulani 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 fulani, tunafanya mambo haya mazuri na tufanye hayo mabaya, na hata katika kupenda kwetu magari na michezo ya magari tunaifanya kwa tahadhari kubwa, kwa kuzingatia sheria za barabara na sheria za mitaa na makelele kama ambavyo tunaelekezwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo, baada ya kupata huo uhusiano mzuri na mkaguzi wa kata hii ya Makole alivyotushirikisha na tulivyomweleza, basi akasema tukaona hatuna budi sasa basi kuja kuitembelea hii kata na kuiambia jamii ya Makole kwamba makelele yao au hizo fujo za magari zilizofanywa na hao watu wengine sio sisi, bali ni watu wengine tu wameamua kufanya. Lakini sisi sasa dhima yetu ni nini? Tumeamua kuja kuionyesha kwenye hii jamii ya hapa Makole kwamba dhima yetu sisi ni kusaidia jamii na kuihudumia jamii. Kwa hiyo Tunatoa rai kwa jamii yote na Watanzania wote watu support, kwa sababu sisi bado hatuna kitu kikubwa cha kutuwezesha kutimiza malengo yetu ya kuisaidia jamii. Tunaendelea kuingia mifukoni mwetu na kuchangishana sisi wenyewe ili tuweze kuihudumia jamii. Kwa hiyo bado tunahitaji support, na tunahitaji support sana hasa kwenye ofisi zetu za hapa Dodoma Jiji, waweze kutusaidia tuweze kupata eneo la wazi ili tuweze kuwekeza mambo haya ya magari, car wash na accessories zingine za magari, ili tuweze kufanya biashara hapo, tuzalishe pesa itusaidie tuweze kuirudisha kwenye jamii, kwa sababu dhima yetu ni kuihudumia jamii. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kupitia Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma na wengine wote wanaohusika watusaidie na watusapoti ili tuweze kufanya jambo hilo, kwa sababu yako mambo mengi makubwa tunayofanya, na hata sasa tunashirikiana na BAKWATA na ofisi ya Chifu Kadhi ya BAKWATA katika kufanya uchunguzi wa kukithiri kuvunjika kwa ndoa kwenye jamii, na tunashirikiana nao kwa kiasi kubwa. Lakini yapo mambo matatu ambayo tunatarajia kuyafanya makubwa, ambayo mojawapo ni hilo kukithiri kuvunjika kwa ndoa kwenye jamii, lakini matumizi mabaya ya madawa ya kulevya na kuboresha afya za akili miongoni mwa vijana. Kwa hiyo ni mambo makubwa tunayafanya, lakini kwa uwezo wetu mdogo tulionao wa kuchangishana ni changamoto, lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza ili tuweze kutimiza haja hizo na dhima hizo kwenye jamii yetu, kwa sababu nia yetu sisi kama vijana ni kuisaidia jamii na kuisupport. Kwa hiyo haya ni machache kuhusu The Boost Comunity. Ni kweli kabisa, kwa sababu sasa watu wanaotumia magari ni wengi na hiyo ipo nje ya uwezo wetu kucontrol kwamba huyu ni mwanakikundi wetu, sio mwanakikundi wetu, afanye kwa tahadhari au si kwa tahadhari, kwa sababu sisi wenyewe tunapeana tahadhari na tunapeana elimu mara kwa mara tunapokutana, kwa sababu tunakutana kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Katika kukutana huko huwa tunashare mambo mengi, lakini mojawapo huwa tunakumbushana tahadhari za barabarani. Na kwa kuzingatia hili sasa, tulikuwa tupo katika hiyo mipango ya kuomba serikali tusaidie kupitia mkurugenzi wa jiji la Dodoma eneo la nje ya mji ambao tunaweza kuwa tunaenda kuifanyia hiyo michezo ya magari, kwa sababu pia inaweza ikawa ni chanzo kizuri cha mapato kwa jiji. Ukiangalia maeneo mengine kama Iringa na Mbeya wana hayo maeneo, na maana yake watu wanavyoenda kushiriki wanatoa kiingilio na magari yanaenda kushiriki pia wanatoa ushuru. Kwa hiyo hichi ni chanzo kizuri cha mapato pia kwa serikali yetu, lakini pia itatupa sisi nafasi ya kwenda kufurahia michezo yetu huko, lakini pia itawapa nafasi wananchi mbalimbali ambao wanapenda michezo hii nao waweze kuja kushiriki kwa uhuru kuangalia, lakini pia itatusaidia hata wale wengine ambao hawapo katika umoja wetu na ambao hawatambui utaratibu wa kufanya hii michezo nje ya mji na kutokuleta makelele, basi watapata sehemu nayo ya kwenda kufanyia hiyo michezo na wataacha kufanya huku mjini. Kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba huku mjini wanafanya wengi na mwisho wa siku inaonekana ni sisi kwa sababu ndio tunatambulika. Kwa hiyo tunaendelea kufanya juhudi nyingi za kuelimisha jamii kwamba sisi hatufanyi hivyo vitu, na tunaelimisha hata hao ambao tunaona. Tukiona mtu gari lake na makelele, wakati mwingine huwa tunamwalika, tunampa hiyo elimu ili aache hayo makelele na asiwe bugudhi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo pia tunaomba serikali tusaidie kama inaweza ikatusaidia kutupa eneo maalum ambalo litaandaliwa pembezoni mwa mji, labda Nala, Iyumbu, kokote ambako ni pembezoni mwa mji wa Dodoma, basi tuweze kupata eneo hilo la kufanya hiyo michezo na bila kubuguzi jamii yetu. Lakini pia tunaamini itakuwa chanzo kizuri cha mapato kwa jiji letu, kwa sababu watu watalipa ushuru, lakini wafanyabiashara watapeleka biashara. Kama unaofahamu kwenye maeneo ya michezo, watu wanapokuwa wanafurahi hiyo michezo wanahitaji pia viburudisho mbalimbali. Kwa hiyo maana yake hii italeta vyanzo vya mapato kwa jiji letu la Dodoma.
Kwa majina naitwa Hamisa Hante, ni member kutoka The Boost Community. Sababu ilofanya nikajiunga kikundi hiki cha The Boost Community ni mapenzi yangu kwenye masuala ya magari, michezo ya magari. Pia aise mtakati.
Endelea tu.
Mtakati.
Hebu tuambie Hamisa, wewe ulijiunga lini hasa?
The Boost nimejiunga miaka 3 iliyopita, sababu ni kikundi ambacho kimeanzishwa muda mrefu kidogo. Kina takriban miaka 5. Kwa mimi kujiunga kabisa ni miaka 3 iliyopita.
Changamoto ilikuwa ni nini kwenye kujiunga au kilichokuvutia?
Baada ya kujiunga, changamoto kubwa tunayopitia ni kwamba vijana wengi hususan sisi wapenda magari, changamoto kubwa tunayoipata ni kuonekana wahuni au wapiga kelele, watu wa vurugu. Lakini ukidig in vizuri sio kweli. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya nje ya starehe zetu za magari, kupenda kwetu magari. Sana sana tunaweza kufanya kama kitu tulichokifanya leo, giving back to the society. Pia tunajishughulisha na shughuli nyingi sana za kijamii. Pia ni mabalozi wa kujitolea wa kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Ni mabalozi wa katika hospitali ya afya ya akili Mirembe. Na Tunawakaribisha pia. Karibuni sana.
Hebu niambie, moja kati ya changamoto ambayo inazungumzwa ni maeneo ambayo labda mtu anaweza akadrift kufanya nini, kitu ambacho kinafanya mara nyingine watu wana drift kwenye barabara za kawaida hizi. Wewe una drift kwanza?
Ndio.
Una drift?
Ndio.
Huko vizuri. Hebu niambie pengine wito wako ni nini kwa serikali?
Sana.
Ni wakati sahihi pengine wa kupata maeneo kwa ajili ya kufanya mashindano kama maeneo mengine au nini?
Ya, ni kweli kwa serikali tulikuwa tunaomba kwa sisi vijana wapenda wa michezo kama hii, tunaomba tupate angalau maeneo ya ambayo tutakuwa tunafanya michezo yetu hii ya magari tunavyofanya, ili tusiweze kuwa disturb, yani kuwa disturbed sisi wenyewe na kudisturb jamii nyingine inayotuzunguka kwa kelele zetu, michezo yetu, kukimbia kwetu. Ya.
Asante sana. Incident moja tu ambayo wewe unaikumbuka ambayo ilikufanya watu wakakuona ni muhuni wakati in reality sio muhuni.
Ilikuwa ni michezo katika barabara ya Shoppers hapa. Tulikuwa katika kushindana racing tunaita. Lakini sasa kutokana na vitu tulivyofunga funga kwenye magari yetu kama mafra na nini, upigaji wa kelele vile ndio ilosababisha tukaonekana kama wahuni sana, lakini haikuwa kwa namna hiyo. Ilikuwa tu katika michezo tu kama michezo mingine.
Wengi wanasema kwamba mnaofanya hivi hamna shughuli za kufanya, pengine unaweza kuwaambia kwenye kikundi chenu ni watu wa aina gani ambao mpo?
Hapana, sio kweli. Hapa sio kweli. Kwenye kundi chetu tuko watu wa aina nyingi. Watu kutoka ni waajiriwa, wengine wapo wajasiriamali, wapo waajiriwa wa serikalini. Tuko tunaofanya kazi tofauti tofauti, lakini baada ya shughuli zetu za kiserikali na majukumu yetu ya kujenga nchi, tunapohuwa tunakutana na yenyewe sio mara zote. Sana sana tunatumia muda wa weekend kukutana basi na kuendeleza michezo yetu.
Na hapa mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Makole Mdoka Muhammad anatueleza kisa hasa na mkasa wa kuwaita hapa.
Kwa majina mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Mdoka Maulidi Mohamed, ambaye ni mkaguzi wa kata ya Makole katika jiji la Dodoma. Kifupi nakumbuka mnamo tarehe nimeisahau, nilipigiwa simu na wananchi wa kata ya Makole wakinipa taarifa kuna kikundi cha magari kinapita mtaani kinapiga kelele. Kelele zenyewe zinatokana na zile exhaust zao kuwa zimepanuliwa, zikawa zinasababisha makelele ambayo ikawa ni taharuki kwa jamii. Baada ya hapo nilichukua hatua ya kuweza kuwatafuta, nikaja nikaonana na kiongozi wa hicho kikundi cha magari. Tukaja tukakaa naye, tukaongea naye. Wakaja wakaniambia mtazamo wa kwao, kwa wenyewe wana kikundi hicho cha magari ambacho kinatambulika kwa jina la Boost Gang au Dodoma Rider. Na baada ya kukaa nao wakaniambia mtazamo wao kuanzisha hicho kikundi, walianzisha kikundi wakiwa na maana gani? Umeona? Na baadaye pia na mimi nikaja nikakaa nao nikaongea nao, nikawapa elimu juu ya kile ambacho wanakifanya au juu ya yale wanaolalamikiwa na wananchi, swala la kupiga kelele. Lakini baadaye wakaniahidi kunipa ushirikiano, hawatarudia tena kuweza kupiga kelele wala kukimbiza magari katika mazingira ya watu, ya makazi ya watu. Lakini pia tukaweza kushirikiana, na baada ya kunipa zile view zao wakaniambia wenyewe ni wapenda magari, lakini pia ni wachezea magari. Na hata kama unavyoona magari yao hapa ni yale magari ya mashindano. Ni gari za zile za mashindano, lakini pia wanachezea magari. Lakini pia wanatoa misaada kwa jamii, wanashirikiana na jamii. Lakini baada ya kukaa na kuongea nao, niliwaambia na sisi Makole kama Makole ni jamii, na sisi kama Makole tuna watu wana uhitaji. Basi wakaweza kunipa ushirikiano na hatimaye leo kuweza kukutana hapa na kuweza kutoa misaada kwa jamii zile zina uhitaji za kata yetu ya Makole.
Na afande, hebu tuambie pengine mara ya kwanza ulivyoambiwa watu wanapiga kelele, ulikuwa una picha gani? Na pengine baada ya kukutana nao na kuzungumza nao sasa, pengine umefahamu ni watu wa namna gani hasa?
Kifupi, baada ya kupata zile taarifa kutoka kwa jamii, watoa taarifa kwanza waliniambia ni kikundi cha wahuni.
ambao hawajulikaniki wanajishughulisha na nini. Na baada ya kuniambia ikaonekana vile kama ni watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya. Umeona? Na mimi nikapata tension kubwa ya kuamua kufuatilia kwa ukaribu, na niliamua kuchunguza, na baada ya kuchunguza nikaja kugundua sio kikundi cha wahuni, ni watu ambao ni watumishi wa serikali, ni watu ambao wafanyabiashara wakubwa, lakini ni wale tu watu ambao wana hobi ya kupenda magari na kuchezea magari. Mi wito wangu kwa vikundi hivi vya watu wanaochezea magari hususani Boost Community, au kuna wale baadhi ya bodaboda ambao au waendesha pikipiki na wenyewe ambao wananyanyua matairi juu, mimi nilikuwa na washauri wafate taratibu, waombe serikali vibali, waweze kutengewa maeneo yao rasmi ya kuweza kufanya hiyo michezo ya kuchezea magari, hususan katika jiji la Dodoma. Tukiangalia hatuna sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kuweza kuchezea hiyo michezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba wafate taratibu, waende halmashauri ya jiji pale waombe vibali, waweze kutengewa maeneo rasmi kwa ajili ya kuweza kuchezea hayo magari kuliko kuchezea katika barabara za mitaani, kwa sababu kuchezea katika barabara za mitaani, barabara zetu huku pia ni hatari, unaweza kusababisha ajali, unaweza kumgonga mtu. Pia hata zile kelele zile zinazotoka kutokana na haya magari zinaweza kuwa ni hatari pia kwa jamii ya kwetu tunaoizunguka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.